Yesu mwana wangu wa pekee. Nikisema msikieni yeye, maana yake msikizeni yeye. Acha majini yako na mapepo yako, sikiliza Yesu Kristo.
Amen.
Acha uganga na tunguli zako na majini yako kuyasikiliza. Sikiliza Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyetumwa umwelewe vizuri. Haleluya, haleluya. Tena usifanye mzaha, ukimbie kwa haraka ukimkimbilia yeye, maana siku zako zimehesabiwa. Halo, halo.
Amen.
Sasa hapo akaja na kesi nyingine, wakamwambia hapa mji unaokaa kama unavyoona tunakaa mahali hapa ni pazuri kweli kweli, lakini pana shida moja. Sema shida moja.
Shida moja.
Sema shida moja.
Shida moja.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, aha, tunaomba mahali hapa pa mji huu ni pazuri sana kama unavyoona, lakini maji yake hayafai. Kuna vitu havifai, lazima vikuachilie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, maisha ni matamu sana, lakini Bwana, kuna shida pale. Sikiliza, kisichofaa lazima kiondoke, kisichofaa lazima ushtakie kwake leo.
Amen.
Anaweza kuondoa hizo shida kwenye maisha kwako. Unanielewa sawa sawa?
Ndio.
Aha, maji yake hayafai. Inakuwaje hayafai hapa? Na nchi huzaa mapooza. 20. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani yake. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo maji yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha mtumishi wa Bwana.
Amen.
Yakapona sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kama utamwelewa aliyesimama mbele yako leo, haya nisemayo ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Kama nisemavyo leo, nisemavyo ndivyo itakavyokuwa.